Alafu wamevaa makoti.
Eh.
Wakatuweka chini ya ulinzi.
Mm.
Baada ya kuweka chini ya ulinzi usiku huo, hata kupiga makelele tulishindwa.
Mm. Okay.
Ina maana wale jamaa yale ni maeneo yao, wanaangalia wageni ambao wanavuka boda pale, kama wana hela wawasachi au wawakabe.
Ah. Eh. Eh.
Unaona bwana, ni wauni yani tuseme.
Ni wahuni. Okay.
Basi wakatoka chini ya ulinzi, wakatoa bunduki.
Eh.
Wao wanaongea Kinyambani, lugha ya huko huko Mozambiki, lakini Kinyambani.
Eh.
Kwa hivyo kwa wanatuongelesha lugha hatuelewani.
Mm.
Kaongea Kiingereza lakini hawajanielewa.
Mm.
Wakatupigisha magoti, wakatuvua nguo.
Okay. Hizo hizo mlizokuwa nazo.
Nguo zetu zile ambazo tuna pensi chini tuko peku na singlendi.
Mm.
Nakumbuka na mzula. Wakatuvua nguo tukabaki uchi, mimi na ndugu yangu.
Waliwavua au waliwaambia mvue?
Yaani walituvua kinguvu kwa sababu wale walikuwa na bunduki na sisi tukawa tunaogopa bunduki.
Ah, okay, sawa. Yeah.
Unaona, bunduki wamezishika. Kwamba wawili wameshika bunduki, wawili walikuwa hawana bunduki, ila wale ndio walikuwa wale wenye bunduki ndio walikuwa wanatuamuru kwa lugha zao, yani inamaanisha walikuwa wanatuamuru tuvue nguo.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo wale wawili ambao wana bunduki ndio mmoja alinishika mimi akanivua singlendi, akanipiga mtama nikalala chini, akanikanyaga kifuani, akavua pensi yangu.
Mm. Okay.
Na yule mwenzangu naye akafanywa vile vile na yule mwingine.
Mm.
Akamkaba, akamvua nguo. Baada ya kuvua nguo akatoa na ile pensi, tukabaki uchi.
Okay.
Wakatuambia tuiname kwa lugha yao.
Yeah.
Kwamba tuiname watusachi.
Mm.
Huwezi kuamini, yani walikuwa wanataka watusachi hadi sehemu zetu za siri, wakiamini kwamba sisi tumeficha hela sehemu ya siri.
Ah. Ah, okay.
Unaona?
Eh.
Lakini ile jambo hakufanikiwa kwa sababu sisi tulikuwa tunabisha.
Ah.
Kwa hiyo jamaa walichuma fimbo, walituchapa sana tuko uchi yani.
Eh.
Yaani walitupiga hadi alama zilikuwepo mgongoni huku.
Zilibaki.
Zilibaki alama. Ina maana kama nisema navua nguo unaiona alama mgongoni.
Okay.
Walitupiga sana usiku ule.
Eh.
Kwamba hata kama tukipiga makelele pale sehemu palipo polini ni ngumu mtu kusikia kelele.
Okay, sawa.
Wametupiga sana kama zaidi ya masaa 3 hivi.
Eh.
Wametuadhibu yani.
Okay.
Baada ya hapo wakatuambia, wakatutupia nguo zetu vaeni.
Eh.
Hapo wakatuamuru kimbieni.
Okay.
Basi tukakimbia hivyo hivyo. Kumbuka tumetembea sana, miguu ina vidonda hivyo hivyo yani, miguu imechoka yani.
Yeah. Yeah.
Tukaizidi kuendelea polini, tukakimbia polini, tukaendelea, wakatuacha wakaondoka zao.
Okay.
Hiyo usiku mpaka tunafika sehemu yenye senyenge ilikuwa ni kama saa 9 usiku.
Mm. Yeah.
Yaani kwa nyakati, kwa sababu tulikuwa hatuna saa, lakini tulikuwa tunacheza na nyakati za kukisia kwamba saa hizi saa 9 usiku mkubwa huu.
Yeah. Okay. Eh.
Unaona?
Mm.
Basi tukafika karibia na boda pale senyenge tukaziona.
Yeah.
Alafu tumekuta kuna maboksi pale.
Kwenye nini?
Kwenye zile senyenge kuna maboksi chini yamewekwa.
Senyenge, okay. Senyenge nimesikia ukiitaja mara nyingi.
Ndio.
Idea ya kukuta senyenge ilikuwepo.
Senyenge tulizikuta.
Ah, yaani ulishaambiwa kabla.
Idea nishaambiwa na yule mshikaji wangu mteja yule ambaye alikaga South Africa akarudi Bongo akawa mteja akajichokea.
Yule wa Okay, sawa.
Ehe.
Mm.
Yule katika maelekezo kabla sijasafiri alinipa maelekezo yote. Kumbuka hakunichorea kwenye karatasi.
Yeah.
Yaani alinipa kama story, South iko hivi, utapita hivi, boda utakutana na hivi, nyenge iko hivi. Kwa hivyo vitu vikawa viko kichwani mwangu.
Okay, sawa.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tulivyoziona zile nyenge zimekaa mstari wa kwanza, yani ni magogo marefu kama ya milumba.
Eh.
So yani kama mfano wa milumba, lakini yale magogo ni magumu, yamewekwa dawa hata mdudu hawezi kula.
Okay.
Hapo zimepindishwa nyenge, alafu kuna kama vikebo vya, ushaona ukuta wa nyumba ya mtu kumewekwa security. Kuna vikebo vimekaa nyaya za juu kama vya short ya umeme.
Yeah.
Kwa hiyo zimepangwa mstari wa kwanza na kuna mstari wa pili.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Lakini ziko polini kwamba hamna sauti ya mtu wala sauti ya gari.
Okay. Yeah.
Unasikia sauti ya ndege tu usiku ule na wadudu wengine.
Bas. Yeah.
Nikamwambia ndugu yangu, nyenge ndo zile pale. Tukifanikiwa kuvuka hapa, sisi shida ishatuishia. Huku tunapoenda tutaishi maisha mazuri. Na nazidi kumpa moyo mshikaji wangu.
Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Akaniambia poa. Nikamwambia umeona yale maboksi yale?
Yeah.
Inabidi nini? Tuyalaze chini kama tulivyokuta chini yamelazwa. Inabidi tufanyaje? Tulale kama ubavu ubavu hivi kifua juu.
Yeah.
Tupite hizi nyaya nilishaambiwaga zina shoti.
Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo tujifanye kama wanajeshi leo tupite hapa hivyo hivyo tukaze.
Yeah.
Unaona? Kweli nikaanza mimi.
Na hayo maboksi mliyakuta?
Mabosi tuliyakuta, na maana ile sehemu ni sahihi kwamba watu pale wanavukaga.
Ah, sawa.
Ingekuwa sio sahihi tusingekuta yale maboksi. Alafu katika historia ya jamaa yule wa Magomeni alionihadisiaga, aliniambiaga kwamba pale mkivuka lazima chini mweke maboksi mwalalie kifua kifua hivi mnasota yani ili zile nyaya zisiwaguse.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilipokutana na yale maboksi nikaona ya hii idea.
Okay.
Haya maboksi ndo watu ndo hapa ndo senyenge yenyewe hii. Watu ndo wanavuka.
Yeah.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwanza.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kumbuka ni usiku, yani zile nyenge zina kama rangi ya silver.
Okay. Eh.
Lakini sisi tuliamini hapa ndo pa kupitia hapa kwa sababu kuna maboksi.
Uh-huh.
Kwa hiyo tukakubaliana na mshikaji wangu, mimi nikaanza, mimi nikalala chini, mimi nikapita, naye akafuata, akapita, tukaamka, tukasogeza, tukatoa maboksi yale tuliolalia, tukasogeza tena kwenye nyenge nyingine, tukalaza chini, tukapita.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kweli tulifanikiwa kuvuka nyenge.
Uh-huh.
Tukawa tuna Mozambiki na Swaziland tumeiacha.
Mkaachana nayo.
Tumeingia South Africa ambacho hicho kijiji kinaitwa Mbuzini.
Mbuzini.
Kwa mtu ambaye kakaa South Africa ukimtajia kijiji cha Mbuzini anakielewa.
Okay.
Kama amepitia, maana hiyo ni boda nayo ya Mbuzini, ambayo kuna boda nyingine inaitwa Katembe Katembea.
Mm. Eh.
Yaani hiyo kwa mtu ambaye yote kasafiri kumwambia Katembe Katembea atakwambia huyo jamaa kweli hayo maeneo kafika. Kwa sababu hiyo Katembe Katembea inagawa Lomasha, Loma, hii kuna Masha, hii inaelekea boda kwenda Mbuzini, hii Katembe Katembea.
Okay.
Mtu yote ambaye kasafiri baharia ukimwambia bana mimi nimepitia Katembe Katembea anaijua hiyo njia.
Yeah.
Unaona, nafikiri wananitazama wananiona. Kwa mtu ambaye kafika maeneo hayo anaijua Katembe Katembea.
Yeah. Okay.
Ila pale kuna boda mbili ambayo inaenda Katembe Katembea, alafu kuna hii ambayo inaenda Mbuzini sasa, ambayo ndani ya South Africa.
Okay. Yeah.
Basi ndugu yangu tukafanikiwa kuvuka, lakini tulivuka usiku, alafu tulivyoingia South Africa ilikuwa ni winter.
Baridi.
Baridi sana.
Yeah.
Hatuna shuka, hatuna blanketi. Sana bakola. Hadi wakatuvua nguo tukawa uchi.
Yeah. Yeah.
Wakatuinamisha kutoka kwamba watusachi sehemu za siri.
Yeah.
Ina maana adhabu zetu tulizipata.
Okay.
Kwa hiyo tumeingia sehemu nyingine ambayo ina baridi.
Okay.
Hatuna shuka, hatuna ni tuko wawili tu.
Mm.
Yaani kama ingekuwa labda mimi nataka kumuua mwenzangu ningemuua, au anataka kuniua angeniua.
Okay.
Lakini tulikuwa tunaishi maisha ya ule ubinadamu kwamba kusaminiana yani.
Yeah.
Kwa sababu tulipotoka ni mbali, adhabu ni nyingi tumepitia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa kama ni ndugu sasa.
Okay.
Kwamba ikumbuka tumekutana ni marafiki lakini sio ndugu yangu, lakini ndio tushakuwa ndo ndugu.
Kwa ukaribu na vitu mlivyopitia.
Kwamba sehemu tulipovuka tulipoenda kulala kuna mimawe mawe na miti mikubwa mikubwa na wadudu wa ajabu ajabu, yani mfano kama vile unaona unasikia ndege wanalia wa ajabu ajabu au milio ya nyoka ile, kwa sababu pale ile ni boda, hamna makazi ya watu.
Yeah.
Si ushanielewa hapo mjomba?
Ah, nakupata vizuri, nakupata vizuri.
Ni polini sana. Yaani hapo wanaolinda ni wanajeshi wa upande wa South Africa, kwamba huku Swaziland na Mozambiki wasiingie huku.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumepita shortcut ambapo sio halali.
Ah, sawa. Yeah.
Unaona?
Mm.
Basi bwana, ule usiku mkubwa pale kuanzia saa 9 tumevuka mpaka saa 10 alfajiri, baridi sana.
Mm. Yeah.
Hatuna cha kujifunika. Tukalala hivyo hivyo. Nikamwambia mshikaji wangu, kwa kuwa wewe unasikia baridi sana kama unaumwa, nikawa nakata miti matawi, nikawa namfunika na mimi nikakata matawi yangu tukajifunika kwa muda ule wa usiku.
Mm. Yeah.
Yaani shuka yetu ilikuwa ni matawi ya miti ndio tulijifunika.
Kama shuka. Okay. Okay.
Baada ya kujifunika bwana, mpaka kuna pambazuka, tukaondoka pale.
Mm.
Lakini sasa tulivyoondoka pale, kuna mlima ndio ambao tumekutana nao.
Yeah. Mlima.
Huo mlima tuliupanda kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mm. Yeah.
Ndo yani huo mlima ndo unaonyesha kwamba mmeingia sasa hicho kijiji cha Mbuzini kutoka boda.
Ah, okay.
Ina maana kama ingekuwa ule sio mlima, ile ile alfajiri tungekuwa tushaingia kwenye hicho kijiji mapema.
Mm. Ah, na kulikuwa hamna option nyingine zaidi ya mlima.
Lakini lazima upite kwenye mlima, kwa sababu ukisema unapita shortcut nyingine kule utaenda kutana na maaskari ambao ni wanajeshi wangetukamata.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo tulitembea kuanzia ule muda wa alfajiri na mshikaji wangu, tumepanda ule mlima ambaye zaidi juu ya mlima majira ya saa 8, afu hatujala.
Yeah.
Chakula chetu tuliokula sisi ni pale kanisani tu, mikate.
Okay.
Tukamkimbia yule jamaa wa kanisa pale mlinzi.
Yeah.
Hatukula tena mpaka huko jamaa wanatupiga, wanatuadhibu, wametuvua nguo, hatujala kitu mjomba.
Yeah. Yeah.
Da.
Okay.
Roho inaniuma sana mwanangu. Da.
Pole. Pole sana.
Umeona bwana?
Uh-huh.
Kwa basi ndugu yangu bwana, tukavuka ule mlima kuanzia asubuhi, huku tunaogopa maskari.
Mm. Okay.
Tumepanda ndugu yangu kwenye ule mlima, yani hatuna mtu yote ambaye labda anatuelekeza kwamba piteni huku.
Yeah.
Tuko sisi wenyewe, yani tunajiongoza.
Okay.
Ushaona bwana?
Yeah.
Basi tukatembea kwenye ule mlima. Ule mlima ulikuwa mrefu sasa kama labda na minazi 4 kwa urefu wake yani.
Ah, ni mrefu sana.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi tumetembea, jua linatupiga, tunapanda kwenye mlima, tunakutana na miti. Kumbuka hatuna viatu, miba inatuchoma, alafu kumbuka miguu tushaumia, sababu tulikuwa tunatembea tuko peku tangu tulivyotoka huko.
Yeah. Okay.
Unaona bwana.
Yeah.
Basi tumepanda mpaka muda jioni, ule mlima tulikuwa tunataka kuutenganisha, yani kuuama, tuache ule mlima kuumaliza, tukakutana na nyoka.
Mm. Kuumaliza. Yeah.
Nyoka ni mkubwa sana.
Ah. Okay.
Nikamwambia mshikaji wangu, umeona yule pale, yule sio gogo lile, yule nyoka.
Okay.
Tunafanyaje?
Mm.
Wakati sisi tunashauriana, yule nyoka sijui alikuwa alinusa harufu ya binadamu.
Yeah.
Yaani yule nyoka aligeuka hivi.
Mm. Mm.
Na hisi alituona au rahisi alinusa harufu.
Okay.
Aligeuka yale mawe, yani alivyogeuka kuna mawe ya ile milima yalitudondokea mjomba, tuliumia sana.
Mm. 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 Okay.
Yale mawe ya kwenye mlima. Yaani yule nyoka alikuwa ni mkubwa, ambayo nichukulie mfano mimi na wewe tuunganishwe hivi ukubwa wake.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo nyoka kama alikuwa kama anajigeuza, na hisi alisikia labda harufu ya kama binadamu.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo yale mawe alipokuwa anageuka, kuna maporoko ya mawe yakawa yameturudia sisi ambao tunapanda kwenda juu sasa kwenye ule mlima, yaani tuumalize.
Kwa hiyo alikuwa juu hivi.
Nyoka alikuwa yuko juu. Na juu yenyewe alipo sio kama labda sehemu ambayo iko wazi. Yaani kuna mawe mawe, miti miti.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ina maana sisi tulikuwa tunapanda kuhakikisha kwamba tushamaliza mlima jioni hiyo.
Yeah.
Lakini ilikuwa sio jioni ya giza, jioni kama saa 11 hivi. Kwa sababu tulikuwa tunapanda mlima tunapumzika.
Mm.
Tunahema, hapo hatuna maji, hatuna chakula.
Yeah.
Tunavumilia, bwana vipi uko salama eh? Twende zote mdogo mdogo hivi tutafika sehemu tutapumzika.
Mm.
Tumeenda mpaka kule juu ndio unakutana na kizaazaa cha nyoka mkubwa.
Okay.
Yule nyoka naisha alikuwa sijui ni chatu, sijui ni sawaka.
Yeah. Yeah.
Wakati tunashauriana na mwenzangu, bwana oya, umeona yule pale mjomba sio gogo yule nyoka yule.
Okay.
Akaambia sasa tunapitia wapi? Tunashauriana tubadilishe njia, yule nyoka akageuka.
Mm.
Baada ya kugeuka yale maporomoko ya mawe yakatudondokea sisi.
Ah, okay.
Yalitupiga yani, yalituumiza.
Okay.
Yule mshikaji wangu aliumia mkono.
Yeah.
Kuna jiwe lilimpiga mkono.
Ah, okay.
Kwa hiyo mkono ukawa kidogo kama hauna nguvu kwa sababu alichubuka.
Mm.
Na mimi kuna jiwe jingine lilinipiga kichwani.
Yeah. Yeah.
Kuna jiwe lilinipiga kichwani, unaona? Unaona hapo nimebonyea.
Ah, okay.
Jiwe lilinipiga rafiki yangu.
Ah, sawa.
Niliumia sana hadi damu zikawa zinatoka.
Okay, pole sana.
Basi tukaugulia maumivu pale.
Mm.
Sasa tukaogopa kulala tena pale mlimani, yule nyoka atafanyaje? Atatugonga.
Okay.
Unaona bwana.
Mm.
Basi tukajikaza kaza hivyo hivyo, tumeshikana mkono, tunasukumana sukumana, kweli tukafanikiwa.
Okay.
Giza limeingia, tumeshavuka ule mlima, lakini tuko ndani ya hicho kijiji tunakiona taa zinawakawaka, lakini usiku.
Mm. Yeah.
Nikamwambia mjomba, tusilale hapa kwenye huu mlima, tudemedeme hadi kwenye kile kijiji.
Yeah. Okay.
Tutakapofika hapo tutaomba stili hata ya kula au kulala.
Yeah.
Unaona bwana.
Yeah.
Kweli tukafanikiwa ile usiku, tumevuka vuka pale mpaka kwenye kile kijiji. Tumefika pale usiku, tukaomba hifadhi kwa wana kijiji.
Yeah.
Sasa wale wanaongea Kizulu sasa.
Okay.
Unaona bwana, yani chakula ina maana kwamba mtu akikwambia saubona, yani kama habari yenu.
Chakule. Mm.
Kwa hiyo wale wakawa wanatuambia saubonani wandwana, yani habari zenu watoto.
Ah, okay.
Yani wale wenyeji tuliwakuta pale kwenye jiji usiku.
Kwenye hicho kijiji. Yeah, okay.
Kwa hiyo wanatuongeza Kizulu. Sasa sisi hatujui saubonani wandwana, nakumbuka waliongea lugha hiyo.
Mm.
Sasa sisi hatujui, lakini ilitakiwa tujibu yebo.
Mm. Ah, okay.
Yani yebo.
Yeah.
Unaona, yebo, tulitakiwa tuwajibu hivyo. Basi bwana wale tukaomba chakula pale, wakatuangalia sisi tuna majeraha majeraha.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka tulipewa mafuta taa.
Mafuta taa.
Walichukua mafuta taa ndo wakatupa tujipake kwenye majeraha.
Mafuta taa ni dawa.
Kwa wao wenyewe sasa walivyotupa, yani msaada wa kwanza ni first aid.
Ah, okay. Eh. Ehe.
Walitupa mafuta taa.
Naye aliyesaidia?
Alitusaidia.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa nina jeraha hapa kama shimo, mafuta yale nilipaka, jeraha likawa kama maumivu ya damu yamepungua, na yule jamaa aliumia mkono akachua.
Mm.
Tuliumia umia huko hata kwenye mikono huko tulichubuka chubuka.
Ah, okay.
Alama nyingine ninayo, tulichubuka chubuka.
Ah, sawa. Ndo hizi au hizi za nini?
Hizi nyingine.
Au hizi zingine?
Hizi alama ambazo niliiba gari South Africa ndio kioo ilinikata hivi.
Au hizi uliiba gari? Ah, okay.
Nitakuhadisia mbele huko.
Sawa.
Unaona?
Aha.
Basi baada ya kutusaidia pale wakatupa mafuta tatu tukajipaka.
Yeah.
Baada ya kujipaka wakatupa chakula, walitupa ubwabwa. Ulikuwa ni ubwabwa ule na maharage.
Mm.
Tukala. Wakatupa chumba tukalala, lakini tulilala kwenye vitanda vya miti.
Okay.
Magodoro kama ya sufi haya.
Ah, Sofia. Yeah.
Kama maisha yetu ya kibongo, kwa sababu pale ilikuwa nje ya mji.
Okay.
Kweli tukalala hadi kumekucha asubuhi, wakaja wakatuletea chai tukanywa.
Mm.
Baada ya hapo wakatuuliza mnaenda wapi, lakini wao walikuwa wanaongea Kizulu, kwa hiyo sisi tunapeana ishara tu kwa maelekezo tu.
Ah, sawa.
Unaona, wao wanaongea lugha yao, lakini sasa hatuelewi, ila tukawa tunawapa ishara tu kwa maelekezo.
Eh.
Baada ya hapo niliomba mti, yani nikawa nachora chini, yani naelekeza kwa njia ya chini, nachora chini yani kwa maelekezo kwamba nachora yani kwa maelekezo hivi, naonyesha ishara alafu naandika hapa hapa naandika South Africa.
Eh, eh. Maelekezo. Eh, eh. Eh, eh.
Kwa hiyo wanaelewa hawa kwamba wanaenda wapi, South Africa. Yaani tulikuwa tunachora chini, namcholea chini jamaa kwenye wale wanakijiji, huyo mama na watoto wake, namcholea chini kwenye udongo yani.
Ah. Eh, eh.
Kwa kumuonyesha nachora hivi alama afu naandika South Africa. Wanaangalia pale wanaona South Africa. Kwa hiyo wenyewe wakawa wanaongea, nango lo wafano wazofuna kwamba lo South Africa.
Eh.
Manza lo maforena. Yaani kwamba sisi wageni tunatakiwa tuende zetu wapi?
Ah, okay.
South Africa yani.
South Africa, yeah.
Basi
Mm.
tukawaaga pale.
Okay.
Baada ya kuwaaga pale tukaondoka tukasegea segea mbele katika safari yetu, tukawa tunatembea tunatembea, ndio hapo sasa kwenye kuitafuta South Africa yenyewe mjini kutoka pale kijijini, kumbe mbele kuna mbuga sasa.
Eh. Mm. Mm. Ah, kuna hifadhi.
Kwa sababu hiyo hifadhi iko ndani ya South Africa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunatembea pale kwa miguu, tumetembea kwa miguu, tumetembea safari ya siku, nakumbuka safari ya siku 5.
Mm. Siku 5.
Ambapo kuna sehemu tulikuta mbuga,
Mm.
tukalala kwenye miti. Tulala kwenye mti juu.
Okay.
Baada ya kulala kwenye mti juu kumekucha, tukatembea, tulikuwa tunakutana na wanyama ambao tunaona kama kwenye TV ile, TV station ya Safari nini ile.
Eh, Safari Channel.
Safari Channel, wanyama wale wale, kwa sababu mnyama wa kwanza ambaye nakumbuka alikuwa mnyama sio kutengeneza, alikuwa mnyama mmoja kama ana meno hivi.
Eh, eh.
Yule sijui anaitwaje yule, ana kama mapembe hivi.
Aungili.
Ngili huyo.
Eh.
Ngili tukutana naye wa kwanza, tukakutana na swala.
Okay.
Baadaye tukaja tukakutana siku ya nne yake nakumbuka tulikutana na tembo.
Okay.
Tembo alikuwa anavuka barabara na watoto wake wawili.
Eh.
Tukajificha kwenye majani.
Mm.
Baada hapo ule tembo akapita. Baada ya kupita tukawa tunaomba msaada, tunatembea lakini tunaomba msaada wa usafiri wa mabasi, ila wao wana ishara zao kule kwamba akifanya hivi anaonyesha kwamba basi anatakiwa, yani abiria anaenda kituo kinachofuata.
Mm. Mm. Okay. Mm. Eh.
Akifanya hivi kwa mtu yote ambaye kasafiri kwa upande wa South Africa anaelewa ishara za hivi, wanataka kupanda nini daladala.
Okay, okay.
Lakini yale daladala ya kwanza ilitupita, daladala ya pili ikatupita, daladala ya tatu wakasimama pale, hatukuelewana lugha.
Mm. Mm. Eh, eh. Eh.
Yule konda alinipiga bonge la bao yani.
Ah, okay, alivyoshuka sasa mliongea nini? Yaani ilikuwaje?
Yaani lugha hatukuelewana kwa sababu mimi nilikuwa naongea Kiingereza na wale wanaongea Kizulu.
Eh. Okay.
Kwa hiyo aliniataki kama bao la uso, nikadondoka hadi chini.
Eh. Eh.
Yule mwenzangu akakimbia kama kwa pembeni hivi.
Eh.
Kumbuka hiyo eneo tuliposimama ni polini. Yaani kuna hifadhi ya mbuga.
Ah, okay. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Basi mimi aliponipiga kibao nikapepesuka, nikadondoka chini nikaamka. Unaona bwana?
Mm. Yeah.
Wale wakawasha gari wakaondoka. Alafu abiria wakawa wanatucheka rafiki yangu mule ndani.
Ah, wanawacheka.
Yaani wapo abiria lakini wanatucheka. Yaani kama unaona kama abiria wale kwa sababu walikuwa wanaongea Kizulu kipindi hicho si hatujui, kama walikuwa wanaambia hao wageni hao wapige makofi.
Mm.
Kwa sababu yule konda alipofungua mlango tu aliposhuka alinipokea mimi kwa bao.
Ah.
Kwa sababu nilikuwa naongea Kiingereza, yeye hakutaka kusikia Kiingereza.
Ah.
Alinipiga bao la uso.
Okay.
Nikayumba nikadondoka chini, nikaa naona kabisa nyota nyota. Yule mwenzangu akakimbia kwa pembeni.
Eh, eh. Mm.
Akafungua mlango, akaingia, wakawasha gari wakaondoka. Na nikaona kabisa abiria wanatucheka.
Ah, sawa.
Basi baada ya pale nikamwambia ndugu yangu, bwana tuendelee na safari.
Mm.
Hapa polini hatuwezi kukaa.
Siku 5 mlikuwa mnakula nini?
Tulikuwa hatuli.
Mm.
Yaani maisha yetu yalikuwa ni magumu, hamna kula.
Okay.
Kwa sababu muda ambao tulikuwa tunatembea safari ndefu hatukutani na wanakijiji. Ni baadhi sana tukutana na wanakijiji lazima tuombe chakula.
Okay.
Lakini tulivyotoka pale mlimani, tulivyosaidiwa kile chakula cha wale wanakijiji pale ambao walitupa ubwabwa na maharage, nikaa nachora chini kuambia tunaenda South Africa.
Mm. Yeah.
Pale tulipoanza kutembea hatujala tena.
Ah, okay.
Hatukula pale.
Sawa.
Tulikaa zaidi ya siku 4 njiani hatukula.
Eh.
Nakumbuka siku ya 5 baada ya kupigwa vibao mchana kwenye ile tulivyokuwa tunaomba msaada wa ile daladala.
Mm. Mm.
Magari yanapita la kwanza, la pili, la tatu, wakasimama wakatupiga vibao.
Yeah.
Pale tulitembea tena ndo tukakutana na chakula kimetupwa, mfuko wa chakula barabarani, yani mabaki ya chakula yametupwa, ndo tukaokota ndo tukala.
Okay. Yeah. Ah, okay. Aha.
Basi tulivyokula yale mabaki Ndio tukalala siku hiyo, tulikula mabaki usiku wake ndio tukalala kwenye mti.
Mm.
Tulivyolala kwenye mti, kukakucha asubuhi tukashuka alfajiri tukaendelea na safari.
Yeah. Yeah. Okay.
Baadaye umeona bwana,
Yeah, border gate hapo.
hapo bwana tulikuwa tunakaribia border gate.
Mm.
Tushatoka maisha ya barabarani huku kwenye kutembea kutana na wanyama na nini.
Mm.
Tukala chakula cha kuokota pacha ambacho mfuko ulitupwa.
Yeah.
Kwa juu ya mti kukakucha, maisha yakaendelea mpaka tunafika kuna sehemu tukakuta kuna border gate. Unajua border gate kwa kule South Africa wenyewe wanaekaga kama machuma hivi.
Ah, okay.
Alafu kuna kwa na hema lao pembeni kwamba wale ni wanajeshi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, umeona pale wale askari hapa, tukijipendekeza wale wakitukamata sisi tutarudishwa Bongo.
Yeah.
Kwa sababu tayari tushaingia South Africa.
Okay. Okay.
Na tukirudishwa Bongo sisi tutaenda Segerea.
Mm.
Kwa hiyo mjomba, unakubali turudi Segerea tujipeleke pale?
Okay.
Sasa yule mwenzangu akaniambia, bwana mimi bwana maisha yangu nishachoka.
Okay.
Yaani yeye amechoka yale maisha ambayo tumeyapitia. Kwa hiyo akawa ananiambia bwana mimi nataka nijipeleke nirudishwe Bongo.
Arudi Bongo.
Tuligombana sana kabla tujafika kwenye ile border gate.
Yeah. Mm.
Tuligombana sana, nikamwambia ndugu yangu, maisha yote tuliyopitia umefikia hapa kwa sababu tuko South ndio unataka ukajikamatishe?
Yeah. Uh-huh.
Usijikamatishe, huwezi kujua Mungu akupangia nini mbele ya safari yetu.
Mm. Okay. Mm.
Unaona bwana. Kwa hiyo akawa anataka kwenda kujikamatisha kwa wale askari.
Yeah. Yeah.
Huwezi kuamini, nilimpiga ngumi kwanza.
Na wewe mshikaji.
Mshikaji wangu yani nilimpiga ngumi kwa hasira.
Yeah.
Kwa bwana wewe unataka kujipeleka wapi kule babu, tumeshatoka kwenye shida.
Mm.
Kweli akanielewa.
Okay.
Yaani aliniona mimi kama nimekuwa na roho nyingine sasa.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Akanielewa, nikamwambia hapa tutafute njia ya kuvuka pale.
Mm.
Tunavukaje?
Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu kuna kama bonde hivi la kama tuseme kama mkondo fulani ambao tulivyoshuka wale boda gate hawakutuona kama tuliwazunguka.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Baada ya kuwazunguka tukavuka ile sehemu ambayo wao walipo, tukaelekea mbele.
Mm.
Baada ya kuelekea mbele tukawa tayari tumeshaingia ile mjini yao sasa pale.
Okay. Okay. Mm.
Tumeingia pale jua linazama. Ndio mjini kumechangamka, supermarket na nini na nini.
Yeah.
Ina maana hapo sasa hiyo mji tulioingia unaitwa Nancy.
Yeah. Nancy.
Nancy. Kwa mtu ambaye kasafiri anajua kwa maeneo ya Mpumalanga kwa nyuma kunaitwa Nancy.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi tukawa tumefika pale Nancy jioni, tukawa tumeenda kuomba kazi, tuenda kuomba kazi msikitini.
Yeah. Mm. Msikitini. Uh-huh.
Kwa sababu tulikuwa hatujui tutalala wapi.
Yeah.
Tukaenda tulikuta sehemu kuna msikiti, tukaomba kazi.
Yeah. Mm.
Lakini mwenzangu alikuwa kwenye interview ambao walitupa pale, walitupa interview tuwazini, tupige azana.
Mwazini. Ah, okay. Uh-huh.
Basi mi azana nilikuwa naweza kupiga kwa sababu madrasa kidogo nilipita pita enzi ya utoto wangu, japo na utukutu wangu.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Mwenzangu azana ajui, kuongea kusoma sura za Qur'ani ajui.
Mm. Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Mimi nikawa ile interview nimefanikiwa kwamba nimepewa kazi, kazi yenyewe ya kunani ya kufua vitambara vile ambavyo watu kama wanachukua uzu.
Okay.
Kwa Muislamu nikisema uzu anaelewa kwamba uzu ni kitu gani.
Auzu yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yani kama kujitoalisha, kujisafisha afu mtu akaswali.
Okay.
Unaona bwana.
Mm.
Basi sasa yule mwenzangu akawa wamemkataa kwa sababu hajui kusoma Qur'ani wala hajui kupiga azana.
Yeah.
Kwa hiyo akawa hamtaki.
Okay.
Nikajaribu pale kumuombea siku ile ya kwanza nilivyokuwa mimi nimekubaliwa, yule jamaa ambaye ni ustazi wa pale, yani nikisema ustazi yani viongozi wa pale kiimani ya kidini, akasema bwana simtaki.
Yeah. Yeah. Mm.
Mimi nikalala naye kinguvu kwa sababu tulilala msikitini.
Amlala msikitini.
Tulilala mule mule msikitini. Baada ya kuwavuka wale maskari wa boda, tukaenda kuomba kazi msikitini.
Mmeenda kuomba kazi msikitini. Yeah.
Kuomba kazi msikitini wakatupa interview.
Yeah.
Kwanza walituuliza, are you Islamic?
Mm.
Nikamwambia yeah, I'm Islamic.
Mm.
Unaona bwana.
Mm.
Baada ya hapo akasema kwamba can you show me are you Islamic? Kwamba wewe unaweza ukanionyesha mimi kama wewe ni Muislamu?
Okay.
Unaona bwana, nikamwambia yeah.
Mm.
Akanambia piga azana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani neno ambalo aliongea Kiingereza aliniambia do you know speak to adhana?
Okay.
Unajua kusema neno ambalo linahusiana na azana?
Yeah, yeah.
Nikamwambia I know.
Yeah.
Akanambia okay, show me.
Mm.
Kapiga azana pale kama azana sisi ya Waislamu yani. Unaona bwana.
Okay. Muadhini yule Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nikamwazini, nikaazini pale.
Mm.
Baada ya kuazini akanambia nisome sura moja inaitwa Alhamdulillah.
Yeah. Yeah.
Yeye nilisoma Alhamdulillah rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin, nikaimaliza yote.
Okay.
Baada ya hapo akaniambia nisome Alam Nashrah. Kwa Waislamu wanaelewa surati Alam Nashrah au hata Alhamdu wanaielewa.
Mm. Yeah.
Nikasoma Alam Nashrah lakasadaka wazana nkazaka alladhi ankadhala kwa lafana lakazaka, yote nikaimaliza.
Okay.
Baada ya hapo akaniambia nisome Kul Huwallahu, ambayo ni Kul Huwallahu hadi Allahu samad lam yalid wa lam yulad.
Ehe.
Yaani hiyo sura ni nzuri sana kwa watu wenye imani ya dini yetu Waislamu, kwamba inamzungumzia Mungu wa kuzaa, kuzaliwa, hana mwana, hana baba wala mtoto.
Naijua mimi yote hiyo. Okay. Okay.
Baada ya kusoma ile,
Mm.
akanifuata yule jamaa wa msikitini akanikumbatia.
Ehe.
Naona kama ile sura ilimfurahisha yani.
Ah, okay, sawa.
Unaona?
Yeah.
Baadaye akanambia na huyu.
Yeah.
Sasa yule mshikaji wangu bwana Qur'ani hajui.
Ehe.
Unaona bwana?
Mm. Muislamu jina.
Yaani Muislamu jina.
Eh.
Unajua wakati mwingine nayo binadamu bwana kuishi bila imani ya Mungu nayo ni mbaya sana.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mimi nimefanya matukio yote, lakini nilikuwa na imani ya Mungu kujua kwamba kuna kitu kipo kichwani kwangu.
Yeah.
Na kweli ni hicho kimekuja kunisaidia mbeleni. Na maana kama ningekuwa sijui imani ya Mungu pale nisingeeleweka yani.
Okay. Eh.
Unaona eh?
Yeah. Mhm.
Sasa yule mshikaji wangu bwana hajui kitu.
Yeah.
Kusoma maneno ya Mungu hajui.
Yeah.
Kwa hiyo kilichoendelea pale, yule jamaa akamkataa. Mimi nikapewa kazi ya kuosha vitambala ambazo watu wanaenda kuchukua uzu.
Yeah.
Unaona bwana. Pale jamani kuchukua uzu watu ambao wanaenda kunawa Kwa Muislamu wote kumwambia naenda kuchukua uzu, ina maana anachukua uzu.
Kuchukua udhu wakisha nawa ile kwa ajili ya kuingia msikitini. Udhu. Kujiandaa ile kujisafisha kabla ya kuingia msikitini.
Yaani kujiandaa, kujisafisha mwili wake ili asiwe, kwa sababu uzu inatoa najisi.
Eh.
Najisi yenye kuendana kama na mkojo au pengine labda ulikunywa kitu ambacho sio sahihi, yani kitakuharibia nguo yako, au ima umetembea umekanyaga sehemu.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaona bwana.
Yeah.
Kwa sababu tofauti ya uzu na kujitoharisha ni vitu tofauti.
Yeah.
Kujitoharisha ni kitu ambacho kinaendana na mtu ambaye labda katoka kufanya tendo la ndoa au katoka labda kuzini.
Okay.
Kwa hiyo kujitoharisha yake lazima atumie maji kwa kuoga sehemu yake ya siri, aisafishe na huku na huku na kichwani.
Ah, sawa.
Ile ndio neno kujitoharisha.
Okay. Okay.
Unaona bwana.
Mm.
Basi yule jamaa wangu bwana wakawa wamemkataa.
Mm.
Lakini siku ile niweza kulala naye usiku, akatupa chakula tukala.
Yeah.
Asubuhi nikamwambia ndugu yangu bwana, mimi siwezi kuendelea kufanya hii kazi, wewe una kazi hapa. Ni bora tujichanganye tu twende mbele tukaombe kazi sehemu nyingine.
Okay.
Basi kwa hiyo zoezi la msikitini likatushinda bwana.
Ila msikitini ulitumia siku ngapi? Au siku moja?
Msikitini tulikaa pale kama siku tatu.
Jamaa alikuwa wapi?
Jamaa nilikuwa naye, lakini maisha yake nilikuwa kama mimi ndo namficha. Yaani kama namstiri yani.
Ah, sawa. Okay, sawa.
Kwamba hata ile muda ambao ulikuwa ukifika muda wa kuswali, namwambia twenzetu huku tukatawaze, namwambia nifuate mimi au kama hivi wewe na wanawa tu.
Yeah.
Ili tukifika huku mimi ninachoswali, yani nilikuwa naswali naye karibu.
Mm. Eh.
Kwa sababu sisi si maamuma, imamu, yani maana maamuma nyewe mnamfuata yule imamu mtu ambaye anaswalisha.
Eh. Ah, ambaye anaongoza nani pale.
Kwa hiyo ina maana yule imamu hawezi kukagua huku nyuma kama kuna anayejua au hajui.
Ah, sawa.
Unaona? Kwa hiyo jamaa akawakia nikisimama nikipanga mstari na yeye yuko pembeni. Nikaa namwambia nifuate hivyo hivyo. Japo dakika ya mwisho tukikaa tahiyatu kutukushahadia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yule jamaa alikuwa kidole anyooshe, hajui, lakini ile siri ilikuwa yangu mimi mwenyewe.
Mm. Ah, okay, sawa.
Unaona? Kwa sababu unajua kwenye kuswali watu hawachunguzani.
Eh.
Kama mtu akuchunguza basi ujue kakuzamilia huyo.
Okay.
Na hata akikuchunguza ujue kaharibu swala yake na yeye. Kwa nini unichunguze?
Okay.
Kwa imani yetu sisi yani Waislamu tulivyo.
Okay.
Unaona, tofauti na kanisani kwamba mchungaji kule anaongea nyewe mnamsikiliza.
Mm.
Ikija swala ile ya mahubiri sijui na nini, kiukweli mimi dini ya Kristo sijaingia sana.
Okay. Eh, sawa.
Basi mavazi tulikuwa tuna pensi, ila walitustili misuli.
Na mavazi mwake mlikuwa mna pensi nyinyi? Eh. Ah, hapo mlipewa.
Yaani tulivyoingia siku hiyo baada ya kufanya interview wakatupa misuli ya kuvaa yani.
Eh. Ah, okay. Okay.
Yaani ambao wanaita vikoi.
Eh. Mm.
Basi pale tukakaa kama siku tatu. Baadaye mimi nilivyoona pale mwenzangu kama anakuwa na maisha yenye amani, nikamwambia yule jamaa wa msikiti pale ustazi, nikamwambia sisi hatuwezi kufanya kazi hapa.
Eh. Eh.
Acha sisi tuondoke.
Eh.
Unaona? Kweli sisi tukaondoka pale.
Okay.
Kaingia mtaani tena kutafuta kazi.
Mm.
Kutafuta kazi tukakutana na Wasomali.
Eh.
Wana duka kubwa yani la kuuzauza nguo na nini.
Okay. Eh.
Unaona bwana. Ila uzuri wake yule Msomali tukaenda kusalimia pale salamu aleikum, Sababu walikuwa wamejifunga funga kilemba kama watu wenye imani ya dini. Kwa hiyo muonekano wake walinipa mimi kama changamoto ya kuweza kujieleza kwamba bwana salamu aleikum, unaona.
Ah, sawa. Ehe. Yeah.
Baada ya hapo tukasalimiana salamu aleikum, akajibu alaikum salamu.
Mm.
Nikamwambia kwa Kiingereza, yeye akajibu. Nilimwambia kwa Kiingereza kwamba we are need job.
Yeah.
Yule akajibu kwa Kibongo sasa.
Mm.
Ah, nataka kazi. Ah, nikashukuru Mungu yani.
Okay.
Sababu anaongea Kitanzania.
Kwa nini aliwasemesha Kiswahili na hamjaongea, hamjajitambulisha nyinyi Waswahili?
Yaani yule mimi pale niliongea Kiislamu kwa salamu ya salamu aleikum, na yeye akajibu alaikum salam.
Eh.
Then nikaongea Kiingereza kwamba you need job.
Mm. Eh. Mm.
Unaona? Nilipomwambia you need job, pengine labda alijua tu hawa ni wabongo kwa sababu Kiingereza changu kilikuwa sio kwa mtu ambaye labda amesoma.
Yeah, okay.
Kwa hiyo aligundua kwamba hawa mabaharia au labda hawa maforena wageni tu hawa, unaona.
Mm. Eh.
Kwa hiyo yeye akasema mnataka kazi, akajibu kwa Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo pale mimi moyoni nikashukuru, da bwana huyu jamaa anaongea Kibongo afu huku mbali.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia kweli bwana brother, tunataka kazi.
Yeah.
Akasema sawa, nyie mnatokea wapi Tanzania?
Mm.
Tukamueleza Dar es Salaam.
Okay.
Akasema ah, sawa, lakini nyie wa Tanzania wezi, mnaiba.
Yeah.
Tutawaajiri kazi hapa lakini mtaiba, kuna watu tushawaajiri wameiba wameondoka hapa.
Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Tukaambiwa sisi hatuko hivyo. Unaona bwana.
Okay. Okay.
Akasema sawa, mimi nitawapa kazi hapa lakini subirini bosi mkubwa aje.
Yeah. Yeah.
Basi tukakaa kwa nje.
Mm.
Ilikuwa ni mida ya mchana mchana hivi. Sasa pale msikitini tuliondoka kama baada ya swala saa 7 ndo tukaaga, si bwana tuwezi kuendelea kufanya kazi kwa sababu ya mwanangu asikae kama kinyonge.
Yeah. Yeah. Eh. Yeah.
Unaona, nikaingia imani kwa sababu tumetoka mbali, tumehangaika.
Huh?
Basi tukakaa pale kwenye ile duka kama kwenye saa 7 la Wasomali.
Mm. Yeah.
Tulifika saa 8 yule bosi akaja, bosi wake yani yule jamaa.
Yeah. Yeah.
Akamwambia, wakaongea wenyewe Kisomali, sisi tuko nje kwa sababu pale alitupita pale.
Mm.
Kwa hiyo hatujasalimiana naye.
Yeah. Okay.
Akaingia ndani akaongea na yule msaidizi wake, mara msaidizi akaja akatuita, tukaingia ndani.
Yeah.
Yule bosi akatusalimia salamu aleikum, tukamjibu, ila yule Kiswahili hajui. Unaona? Kwa hiyo akawa anaongea Kisomali na yule msaidizi wake.
Hajui Kiswahili. Yeah, yeah.
Na yule msaidizi wake anatutafsiria sisi kwamba anauliza mnataka kazi mnalala wapi?
Yeah, yeah. Yeah.
Sisi tukamwambia bwana pa kulala hatuna. Kwa hiyo yule bosi akasema nitawapa kazi lakini pa kulala hamna, mtajua wenyewe pa kulala.
Yeah. Okay.
Sisi tukamwambia bwana popote sisi tunalala, hata kama nje tutalala.
Yeah.
Unaona? Lakini kumbuka tumeingia South Africa kuna baridi.
Baridi kali.
Baridi kali sana kiasi ambacho kwamba yani baridi ikupiga unatamani hata kufa yani.
Ah, okay.
Kwa sababu hatuna shuka, hatuna nini.
Mm.
Yani ile misuli tulipokuwa msikitini ndio ilikuwa kama ndio shuka zetu.
Yeah. Na hapo mpo kwa bosi. Ndo mnaongea na bosi hapo.
Ni hapo ndo tunaongea na bosi, tuna misuli na t-shirt zetu za juu tu.
Eh.
Unaona?
Ah, okay, poa. Sasa ngoja nikumbushe watu kidogo hapa. Afu tunaendelea. Kama unakumbuka vizuri wakati tuna mwanzoni pale nilikuwa nimekufahamisha pale kuhusiana na changamoto ambayo tulikuwa nimekutana nayo wakati nasafiri pale. Kwa hiyo sasa hivi ninavyotumia, kwa mara nyingi kipindi kama hiki kimekuwa ni kizuri, tuko na bro hapa anatupa experience ya maisha yake. Ni maisha fulani ambayo hayakuwa ya kawaida, ndani yake yalikuwa na vitu ndani na vitu. Unaona masomo kama haya tunayapata kwenye watu wengi ambao wanapita hapa. So chochote ambacho kinafanyika hapa kinakuwa kina faida. Na nafikiri unajua hapo ulipo ni vitu vingapi ambavyo umejifunza kupitia kwenye hichi kipindi. Umeelewa ya? Kwa hiyo kama ambavyo pengine kipindi hiki umekiona kizuri, kimekuwa na faida kwako, kimekusaidia ufahamu juu ya vitu fulani. So chochote ambacho kinakuwa kinatokea hapa basi ni vema na mimi nikakufahamisha ili kwa pamoja tuweze kushirikiana, kwa sababu hiki ni cha mimi na wewe. So tuna changamoto sasa hivi ya kamera, kwa maana ya ile ambayo nilikuwa naitumia, nilikueleza pale kuna bahati mbaya nilitokea njiani wakati narudi, so nikawa nimepoteza ile, kwa maana nimeibiwa. So nayotumia sasa hivi naikodisha na nailipa kwa siku, umeelewa? Na imebidi nikae nayo kwa sababu ukisema niwe naenda naifuata nini nini, kuna siku unaweza ukaenda unahitaji kushuti pengine ukakuta iko busy, kwa mwisho wa siku utashindwa kufanya kipindi. So ili iwe rahisi lazima niwe nayo, na ili niwe nayo maanake lazima niingize gharama za kulipia kila siku, na kila siku ni 50,000. So hii hatuhitaji kuendelea kukaa nayo sana, tunahitaji kununua nyingine, kupata nyingine, na tunatamani kamera nzuri zaidi ya ile ambayo tulikuwa tunaitumia. So tunahitaji kamera ambayo inaitwa Canon DX na thamani yake ni milioni 10. So kwa namna yoyote ile ambayo iko ndani ya uwezo wako, Sababu mimi naamini sio kama pengine huna uwezo. Uwezo ni chochote kile ulicho nacho. Sababu kama unaweza kununua bando ukaingia hapa, maanake unaweza ukafanya chochote pia. So usifanye tu yani unafurahia tu ile kuangalia tu kipindi, kwa sababu vipindi hivi vina tofauti na vya habari eh? Vya habari havinaga gharama, lakini hivi unajua tunasafiri tunakwenda huku, kuna gharama tunazitoa, na ndio maana hata maendeleo yetu mengine binafsi na yenyewe yanakuwa hayapo, kwa sababu hizo gharama kubwa zinakuwa ni kubwa. Kwa chochote ambacho kinapatikana kwenye YouTube kinaingia kwenye uendeshaji. Ni tofauti na ukiangalia sijui channel nyingine za habari huko, zile habari zinaga gharama na wengi waga wapo kwenye ile ile mikoa wanaishi pale, tofauti na hivi. So hiki ni kama nyumbani vile, umeelewa eh? Kila siku maana uko hapa unafuatilia, so chochote cha nyumbani manake lazima utashiriki, umeelewa? Kwa basi nikuombe kwenye hilo ushiriki na mimi pia katika kuhakikisha nakamilisha au kupata hiyo nyingine kwa kiasi chochote ambacho utakuwa nacho. Thamani yake ni milioni 10. Kwa chochote ambacho utakuwa nacho, basi uweze kuwasiliana na mimi na uweze kunisapoti ili niweze kupata hiyo nyingine, kwa sababu ikienda muda mrefu gharama zikitushinda hivi, manake vipindi pia havitaruka, tutaamua tuachane nayo, kwa sababu kama hakuna faida inayopatikana au gharama sana za kiuendeshaji ndizo ambazo nazizungumzia. Kama hazipatikani manake yani kama unashindwa kusafiri au ukashindwa kulipia hizo nini, manake kipindi kitakufa. Kwa hiyo kikifa, manake mimi naweza nikafanya mambo mengine, lakini kuna knowledge ambayo unaweza ukaikosa, kwa sababu siamini kama wewe unaweza ukatoka hapo ukaanza kuzunguka mikoani, unatafuta watu, unaanza kuwauliza, nisimulie bana vitu fulani hapa nijue na mimi nijifunze vitu. Hii ni ngumu. Kwa hiyo kuna anaweza akatokea mtu mmoja ambaye akafanya hiyo kitu. So kinapotokea kitu kama hiko, basi na wewe usijiweke nyuma, kwa maana ya usihisi kama iko ni cha yule tu. Ingekuwa cha yule tu, manake ingekuwa kinaishia kwake. Umeelewa? Kwa hiyo kikija hadi kwako mbele yako hapo unakitazama, kuna knowledge unazipata, manake na wewe ni cha kwako pia. Kwa hiyo support yako ni muhimu. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Umeelewa? So hivyo sana ni vitu kama hivyo pia. Bwana, tuendelee bana. Nikutana hiyo changamoto bana hapo, nikawa nimeibiwa kamera bana njiani.
Ndio. Ndio. Ya, pole sana.
Unajua usafiri wa mabasi
Pole sana ndugu yangu.
kwa sababu hatuna usafiri kwa mara nyingi lazima utumie public hizi transport, so zinatokea mazingira ya hivyo.
Ni kweli. Kweli. Sasa
Sawa, kwa hiyo tuko tupo pale kwenye
tumeenda kuomba kazi kwa bosi kwa Somali pale.
bosi na bosi hapo ya
Kwa hiyo bado tumeenda kuomba kazi bana, yule bosi akasema kazi nitawapa, lakini pa kulala mtafute wenyewe. Unaona bwana. Akamwambia bana, sisi tutalala hata nje.
Yeah.
Unaona bwana. Yule bosi akasema sawa, nitawapa kazi, lakini kazi yenu mtakuwa ni kutoka nje asubuhi duka likifunguliwa mtakuwa mnachukua baadhi ya nguo, yani duka yenyewe lilikuwa ni la nguo.
Yeah. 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 Ah, nguo.
Unaona, za kike na za kiume na viatu na nini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo akawa anasema bwana, mtakuwa mnatoka nje asubuhi, hivi vitu mnavivaa mwilini mwenu, kama nguo unatupa hapa, kama ni mtandio unauweka huku, pia labda kiatu unashika, baadaye unatoa unachukua hichi unashika, yani hivyo, yani kwamba kuashiria kwamba tunawavutia wateja waingie ndani.
Yeah.
Sawa, tukakubali.
Yeah.
Basi kazi yenyewe hatukuingia mkataba kwa kusema kama labda tumesaini, hapana.
Na hapo huwezi kuanza kuuliza mkataba bana.
Na huwezi kuuliza mkataba kitu kama hicho.
Wewe mgeni una njaa, unatafuta maisha, huwezi kuanza kufikiria hivyo vitu.
Unajua kazi yote ambayo ina mkataba hiyo mara nyingi unakuta labda ina vyeti.
Yeah. Ah, okay.
Lakini sasa kazi za kule hazina mkataba kwa sababu sisi ni kama wapita njia wahangaikaji, kwamba siku unaweza ukawepo au siku unaweza ukawa haupo.
Okay. Yeah.
Na mabosi wa kule asilimia kubwa wanakataa mikataba kwa sababu wanajua akikosea utambana.
Ah, mkataba. Okay.
Lakini ukiwa hauna mkataba anajua muda wote atakunyanyasa, atakufukuza. Ndio asilimia kubwa ya mabosi wa South Africa.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Basi pale bwana tukakubaliwa kazi.